Funga mlango. Sina kuongelesha wewe.
Mm?
Sasa hutaki kunijibu. Hmm?
Ni nini?
Niko hapa na subject of the topic.
Subject of the topic. Wacha kizungu mingi, enda direct.
Subject of the topic, nataka tutafutie watoto majina.
Watoto wa gani na tujazaa?
Watoto wenye tutazaa. Mimi sitaki last minute guesswork. Na
Hata tujazaa na unatafuta tutafute jina.
tunatafuta saa hii. Tutafute jina ndio tafute mtoto. Juu sitaki majina yenye ita confuse mtoto, majina za fantasy sitaki.
Jina kwanza.
Kwa hivyo tunaenda kutafuta majina. Tukizaa mtoto kijana anapewa jina gani?
Si mimi nataka mtoto kijana tukizaa. Tuzae mtoto kijana, mimi na wewe.
In case tunatafuta si tumezaa,
In case tuzae.
si ndio? Sasa ndio na
Bado hata sijui kama utatenda wema. Acha tuseme
wacha na huko tukuwe na majina in advance.
si ndio hiyo majina nataka kusema.
Nimekuambia sitaki last minute rush. Unaona? Sitaki tupe mtoto jina atakuwa kama amechanganyikiwa. Juu jina amepewa aingiani na mtoto. Unaona? Kuna majina zingine. Unajua kuna wenye kwa hii dunia maisha wanaishi ni mbaya juu majina walipewa. Hmm? Sasa nataka kutujue mtoto atapewa jina gani akizaliwa.
Mtoto tu, in case tupate utende wema tupate mtoto kijana, mi nitamuita, tutamuita mimi na wewe juu hii jina ni hata wewe utapenda.
Jina gani tutapea kijana? Mtoto kijana.
Ataitwa Alejandro Kamashu.
Alejandro Marango. Kwani hii ni soap opera tuna act?
Na kama ni dem,
Ah, ngoja, ni soap opera. Hapo inakaa Spain. Ah, hapo inakaa Spain. Mtoto wangu nataka kupea Alichia Alejandro.
sawa sawa.
Ah, Alejandro ni nani kwanza? Ati Alejandro.
Basi kama utaki Alejandro,
Tukizaa mtoto kwa hii jina, kama ni kijana atapewa jina babangu.
hapana, kama utaki Alejandro tunaweza mpea Garnacho,
Gana chumo ya nini? Huyo ni nani kwanza? Huyo ni nani?
Rashford.
Rashford mtoto ni player. Hapa ni England. Ah, nakaa EPL, nakaa mtu wa EPL.
Wewe unataka majina gani? Juu nakupea majina matamu matamu, mtoto akiitwa ako na future ahead.
Wacha mi sitaki vitu napea mtoto atakuwa ina hunt in future. Ati Alejandro mara Rashford is rushing to where? From where is he going down? From where is he rushing to? Mtoto akizaliwa kama mtoto kijana anapewa jina babangu.
Basi mtoto msichana tutampea jina
Na ya mamangu.
Paloma, aitwe Paloma ama Kalota.
Paloma, hizo Paloma ni nini wewe? Nikuulize, hii ndio ukiona tunakanga tuko kwa soap opera ama nini tunafanya? What are we doing? Patia mtoto majina Gaudensia, unaona? Philomena.
Eh?
Hmm?
Kwa nyumba yangu mtoto aitwe.
Kwa nyumba ni msini mtoto wangu. Ile ingine ni gani? Wilkista, unaona? Hmm? Philkista. Sasa jina ya mamangu atapewa hiyo jina. Kama ni msichana anapewa jina ya mamangu.
Kama unataka hivyo basi, kama unampea msichana unampea jina ya mamako, hata mimi nampea jina ya mamangu.
Kwani tunang'ang'ania mtu jina mtoto?
Anafaa kukuwa na jina mbili,
Na nataka tuelewane. Basi jina ya mamangu linakuja kwanza.
hata anafaa kukuwa na jina tatu.
Ah, jina tatu sasa mimi ndo namuongezea yangu. Tunaelewana?
Kama anaitwa mama yako, pia mimi anaitwa mama yangu,
Na kama anaitwa baba, kama ni mtoto kijana ataitwa jina babangu.
hata mimi aitwe jina ya babangu.
Kwani nini tunang'ang'ania? Nini tunang'ang'ania? Tuelewane hivi. Firstborn boy na firstborn girl wanaitwa majina za baba zangu na mamangu. Tunaelewana?
Genda maaso n'omukyala.
Are we together? Then second born boy, second born girl akuje pande yako. I think tuna make sense. But kwa hizi majina zote, jina mamangu na jina babangu linatangulia.
Wewe hao watoto wote unahesabu vile unalewa hivi, unaona utafika hiyo, utafika hao watoto unahesabu.
Wacha nikuambie mtoto nitafika.
Nguvu gani utaelea nao hao watoto? Ni nguvu gani utatoa?
Nguvu gani? Mtoto akikuja, kila mtoto anakuja na sahani. So tukizaa watoto 22. Eh?
Wewe vile unalewa hivi uko na nguvu ya watoto 22.
Kwani ni mdomo yangu itakupea hiyo mtoto ama ni wapi utashika mimba?
Utapeana, unaweza tenda wema utoe hata watoto tano.
Mtoto anapewa na mdomo ama anapewa na wapi?
Mtoto anapewa na nini? Na mdomo.
Hivi vile magoti yako imeisha na huku ndio unajua mbegu iko. Na magoti yako imeisha hivi.
Mtoto ako kwa magoti, mtoto ako kwa magoti. Ah, mtoto anakuwa kwa magoti. Ama mtoto ako hapo kwa kiuno.
Wewe tuongelelee mtoto moja juu vile unaenda hivi sioni.
Tunaongelelea watoto wawili na watoto 22. Hizo ni sahani 22. Na kama sahani ziko mingi inamaanisha sufuria itakuwa kubwa. Hii ni maisha, hii ni ndoa Mungu amebariki. The more children you have, the more plates, the more sufuria, the more food.
Unajua kulea hiyo naweza lea. Mi naweza saidiana kulea.
Hapo.
Sawa. Shida inatokea, angalia magoti yako.
Mtoto gani? Mtoto apatikani kwa magoti. Mtoto apatikana kwa magoti. Mtoto anatolewa kwa magoti.
Sema utazaa watoto wawili.
Wa 22.
Ama wawili.
Wache kuni, so tumeelewana.
Uwezi 22 na una huku imeisha hivi na mwili yenyewe pia imekonda.
Sasa ni
Wacha tuzae watoto wawili, waitwe mama yako, jina ya mama yako na jina ya mama yangu. Kama ni vijana, jina ya babangu na jina ya baba yako. Tunamaliza hivyo.
Mark you, na in case tumechange mind. Just in case tumechange mind tutoe jina ya mama mmoja, ya mamako ndio inaenda kutoka. Abaki na jina ya mama yangu. Mimi sipendi na sitaki mtoto atuwe na tabia za mother in law. Sipendi na sitaki.
Sasa upendi mama yangu.
Sasa sipendi mama yako, lakini tabia za mama in law siwezi taka mtoto wangu kuwe nayo.
Mama yako si pia ni in-law?
Mama yako si ni mother in law wangu.
Na mama yako pia ni nani?
Ni mama yako. Na anafanya nini kwenu?
Kwetu si ni mama mother in law?
Mama yangu anafanya nini kwenu?
Hebu wachana na mimi, kama utazaa hao watoto mimi sijui utatoa hiyo nini wapi.
We. Mimi sitaki mambo za mamangu kuje kwenu. Tulikuwa tunaongelea majina.
Sawa, majina.
Tumeelewana?
Sawa, nimesikia.
So tumesettle.
Sawa, kama wataitwa hivyo wanaitwa jina ya mama yako na jina ya mama yangu.
Next month tuanze kutafuta watoto. Majina tushapata.
Sasa utaki aitwe Alejandro Kamasha.
Alejandro, hizi soap opera hiyo tusiwahi hapa. Hizi soap opera na tuko Spain, tuko Kenya.
Na jina Carlota vile ni mzuri.
What is Carlota? What is that? Carlota yule msichana tabia zake mbaya akaze kukatia wanaume. Unataka kupatia mtoto jina? Kesho kesho mtoto anafuata vitu yenye Carlota anafanya. Do you know names has got power? Hmm? Na huyu mtoto jina initial zake ya kwanza itakuwa ni engineer. Umesikia? Engineer, managing director. Unaona? Sasa ndio tunafuatilia na hizo jina.